Jasho, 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 nimelia mpaka sina macho. Jasho, jasho, jasho.
Mama tumbo, mama. Mama.
No. Nurati, nini shida? Wenu we, hebu amka basi. Una shida gani tena jamani? We Nurati. Usije kuniambia kwamba umetoa mimba. Kitu kinacho mimba yako ni nini sasa? Mbona mimi nina mimba lakini nailea kwa shida, lakini bado iko nipo nayo. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Aya, angalia hali yako sasa hivi. Utakuwa mgeni wa nani wewe? Hmm? Umebeba mimba mwenyewe. Hakuna hata mtu mmoja aliyekushauri kwamba umebeba mimba, lakini sasa hivi umeenda kuitoa. Umeenda kuitoa kwa sababu gani sasa? Kitu gani ambacho kimekufanya utoe hiyo mimba? Yaani
Safi sana. Hongereni.
Asanteni sana ndugu zangu. Nimeamini kama kweli nyie mmekuwa. Yaani mimi napambana kwa ajili yenu, afu nyie mnaamua mimi kunifanya hivi mna sijaamini kabisa. Aso wewe Sumi. Wewe ndo mtu mzima, nilikwambia mwangalie mdogo wako. Nini sasa unafanya mdogo wangu?
Pesa, si ndio?
Hapana kaka, ipo hivyo. Nurati tu alikuwa yaani kaka. Tumsaidie kwanza, Nurati ana hali mbaya.
Sumi.
Mimi huwezi kunishirikisha kwenye upumbavu wenu. Kabisa, siwezi nikashiriki hilo tena. Na leo nataka nijue nani baba wa hizi mimba zote wawili.
Kaka, lakini mimi nasema ukweli wallahi mimi. Mimba ni ya Baisa. Alafu mimi kaka nisamee mimi. Ni Alolo kaka.
Alolo?
Alolo huyu huyu namjua mimi. Alolo ndo kaamua kufanya hivi. Mdogo wangu hata uangalie watu wa kutembea nao. Kumbe ndo maana mimi nahangaika sioni hata mtu akunisaidia. Angalia bwana. Sasa mimi nakuomba, yani nakuomba, sio wewe, sio wewe mwenzio. Sitaki kabisa kushiriki litendo. Kitakachotokea mtajua wenyewe. Mimi msinihusishe.
Kaka!
Madam G, mimi naona huyu mtu tuliyomkusudia hawezi kuifanya kazi yako, hawezi kufanikisha hili kwa sababu hataki kuifanya kazi yako.
Unachozungumza ni kweli, maana muda umeshatutupa mkono. Unafikiria nini tufanye? Maana nimeshakuwa sielewi.
Nikiwa huko nitakutafutia kijana mwaminifu ambaye anaweza kuifanya kazi yako kwa uaminifu mkubwa.
Tuko nje ya muda. Naomba maneno yako yakawe ya kweli na ukayafanyie kazi kwa haraka, maana muda umetutupa mkono kabisa.
Rashmi mjukuu wangu, nimekuita, nina ombi moja nataka unisaidie. Tafadhali mjukuu wangu, naomba uende ukamuokoe Nurati, mimba yake isiharibike.
Lakini bibi, mimi si nilishampa nguvu mtoto wako? Unanisumbua nini tena?
Mjukuu wangu, naomba ukanisaidie mara hii tu, kwa sababu ile mimba ni ya kafara. Ikitoka bila kuitoa sisi, kafara yetu haitatimia. Wewe mbona unalinga na nguvu zako?
Bibi, mimi sitaki kufanya kazi na wewe tena, kwa sababu mimi sifanyi kazi na wewe tena.
Naomba ukanisaidie, nguvu zenyewe nimekupa mimi, nitakupokonya.
Sawa, naenda, ila hii iwe mara ya mwisho.
Leo sio kama mlivyozoea. Huyu mgeni wangu mimi anaitwa Ngonga.
Oh, karibu.
Asanteni sana.
Ngonga, unaweza kwenda sebuleni ukanisubiri kama dakika kadhaa hivi niongee na mabinti zangu, alafu nakuja.
Naam.
Huyu sio shemeji yenu, ila ni kijana wangu wa kazi. Kwa hiyo naomba heshima itawale kipindi atachokuwa hapa. Tumeelewana?
Oh, sawa, tumekuelewa.
Na wengine wako wapi?
Wapo ndani wamelala. Wapo huko ndani wamelala.
Haya, sawa. Mimi niko ndani. Haya.
Safari tuloanzisha.
Somi, usijali. Noah anaendelea ni vizuri. Samahani, lakini kuna kitu nilitaka nikuulize. Hivi wewe na yule mama yenu mlezi upo naye vipi?
Yule ni rafiki wa mama yangu. Kipindi mama anaumwa, yeye ndo alikuwa akituangalia. Na hata mama alipopoteza maisha yake, yeye ndo alikuwa karibu na sisi. Na sijui tena kuhusu yeye. Vipi? Na pia nashukuru sana kwa kumwangalia mdogo wangu. Asante.
Usijali, sisi binadamu. Kwa hiyo kama unapumua lazima ujue nini maana ya msaada. Sumi, nikwambie kitu. Kucheka sio kufurahi. Sio kila mtu anayecheka kweli inatoka ndani ya moyo. Hapana, si hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana na binadamu.
Mbona kama maneno yako yanaweka njia panda? Unamaanisha nini kusema hivi?
Sumi, utajua tu muda ukifika, lakini kwa sasa hivi inabidi relax, umlee huyo mtoto, pia umlee mdogo wako awe vizuri, au mengine utajua tu. Mimi naomba nikuache.
Karibu tena.
Rashmi. Rashmi.
Wewe unamwamshia nini mtoto?
Mamake amenipigia simu nimpeleke kwa sababu alivyoondoka hajaaga.
Najma mwanangu, usikute watu wako kwenye safari zao ukataka kufupisha safari.
He.
Mama, unamaanisha nini? Mimi mbona unachoongea sikuelewi?
Aya, kama unaenda gengeni, nenda gengeni.
Lashma. Lashma.
Samahani kaka Bachi, nina shida na nilikuwa naomba unisaidie. Kaka yangu ana siku ya pili sasa hajarudi nyumbani.
Inawezekana vipi siku mbili hajarudi nyumbani? Hebu niambie nini kimetokea?
Ni historia ndefu kaka, ila kwa sasa nahitaji sana kupata kaka yangu kwa sababu kuna mambo mengi hayaendi bila yeye. Tangia ameondoka hatuli wala hatufanyi mahitaji mengine. Na kuhusiana na kitu ambacho kimetokea nitakuelezea wakati mwingine, maana ni story ndefu sana.
Ehe, mara ya mwisho nilikutana naye barabarani akiwa na hasira, ila ngoja tumpigie simu. Simu yake haipatikani, ila usijali, shika hiki kiasi kidogo kitakusaidia wakati tukiendelea kumtafuta kaka yako, kitakusaidia kwa mahitaji madogo madogo.
Asante kaka Bachi, ila naomba ukipata chochote kitu kile uje uniambie.
Hivi nyie mnaweza kuniambia kilichowafanya msiende kumpa mteja wangu huduma ni nini?
Haikuwa zamu yangu madam. Mimi zamu yangu ilikuwa jana usiku na nilimpa mteja wangu huduma mpaka akafurahi. Muulize huyu ndio ilikuwa zamu yake.
Muone alivyonitumbulia macho yake. Mpaka niulize ndio mwanze kujielezea.
Hapana madam. Mimi jana niliingia kwenye siku zangu, kwa hiyo nikashindwa kutoa huduma.
Ina maana vidonge vya kuzuia siku vimeisha na mjaniambia? I say, sitaki tena huo uzembe ujirudie. Sijui mnanielewa? Mmenielewa? Ndio. Mmenielewa? Atokeni mkaendelee na kazi zenu.
Jasho, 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 nimelia mpaka sina macho. Jasho, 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 sina hamu ya kupenda.
Koma tena, iwe mwanzo na mwisho kunigusa wala kuniita. Laiti kama ungejua nakuchukia, basi hata usingetamani kukutana na mimi, maana umekuwa kama shetani umekuja kuharibu familia yetu.
Kukosa hiyo hali yako, ningekufinyanga finyanga, ningekukanda kanda, ningekuvunja vunja. Shukuru sana ulivyo. Naamini hapa ingekuja ambulance, magari ya jeshi, matrafiki, wote wangekuja kunikamata mimi. Sume, Nadhani unijui vizuri. Afu nakuheshimia ujue. Wewe shemeji yangu, tambua usirudie tena ukifanya hiko kitendo. Mnyamwezi ujue mimi sipigwi. Mnyamwezi ujue mimi sipigwi pigwi, afu watoto wazuri wakiniona afu kitendo kama ulichokifanya sitaki tena kijirudie.
Uishie hapo hapo na leo iwe mwanzo na mwisho kuniita shemeji, kwa sababu ushapoteza kabisa uhalali wa mimi kukuita shemeji. Alafu na kingine, ukae mbali na familia yangu.
Hapo mtu mwenyewe yupo wa. Angekuwa wa kifamilia vyake vyenyewe vyote viwa wa.
Mama, hizi siku kadhaa sijamwona Chimami. Na nilipoenda kwa dada kumpeleka Rashmi sijamkuta.
Unamjua vizuri Chimami, amenipigia simu, yupo huko kwa mwanaume wake.
Mama, unawezaje kumruhusu Chimami kwenda kwa mwanaume wakati hajaolewa?
Na hata na wewe unamjua vizuri Chimami. Unafikiria kwamba mimi nitamweka Chimami sehemu mbaya? Hata wewe siku utakayokuwa tayari kumpata mwenza wako, niambie, nitakutafutia.
Sio kweli mama.
Ehe, Najma mwanangu, ukweli upi unaotaka kujua?
Basi aishi.
Ah, ndugu yangu, ina maana mnisahau kweli? Za siku nyingi, kitambo sana tangia tumepewa taarifa zako za kupotea.
Oh, mzee, mbona sikuelewi? Unaniambia mimi nimepotea. Kaka, sijawahi kupotea. Unanichanganya unajua.
Jamani, we CJ, tumesoma wote, tumecheza wote, tumekuwa pamoja. Sasa inakuwaje unasema umenisahau?
Oa mzee, mbona sikuelewi? Oya, sijawahi kupotea na wala sikujui. Unanichanganya unajua. Hii jamani, mbona huyu sasa nimepotea? Iwe vipi mzee? Sijapotea wewe. Ho.
Sasa unaongea na kina nani wengine wakati tuko wawili tu hapa?
Oya, tula. Ai.
Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana.
Baisa, katika mambo uliozingua, ili umezingua. Kama ulikuwa umtaki yule binti, kwa nini ulimpa moyo ale ile mimba?
Ana mwanangu, nikajua utaongea kitu cha maana kishenzi. Wewe hujui ile familia. Laiti kama ungekuwa unaijua ile familia usingenishawishi hilo jambo. Mimi nina mwanamke wangu na mtoto mmoja kazuri zuri hivi, piskali moja hivi kutoka Magomeni hapo, ambaye mimi ndo nataka nimuoe.
Baisa, umezingua sana. Mtoto watu nusu afe alipojaribu kuitoa ile mimba. Hii yote ni kwa ajili yako.
Safari tuloanzisha mimi na wewe.
Dada, samahani na maagizo yako kutoka kwa Madam G. Kuna mteja inabidi ukampatie huduma. Location kakutumia kwenye simu. Sawa?
Kaka.
Nini tena?
Naitwa Nuslati. Ni mrembo kuliko wote hapa. Kama hutojali, ningekushauri uwe na mahusiano na mimi.
Binti, wewe unajua ni mdogo sana. Nyumbani kwangu kule nilipotoka na mabinti kama wewe, yani hao ni wadogo zangu. Wanapitia maisha magumu sana. Kwa hiyo dada, jiheshimu. Sijui umenielewa?
Licha ya kusogelea hadi hapo, moyo wako hujashtuka tu. Kupiscarate kama mimi.
Niache. Usilete upuuzi wako wewe.
Sauti za moyo zinanililia, lakini sina hamu ya kupenda tena. Jasho, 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 jasho.
Mjomba,
Lakshmi, nilikukataza kufanya kazi na bibi yako. Haya, kwa hiyo bado unaendelea kuwa kibaraka chake, ndio?
nimekuja kukuonya ukae mbali na ile familia kina Sumi, kwa sababu mama yako kaniahidi zawadi nono nikifanikisha kazi yake.
Sikia Lakshmi, nenda kamwambia aliyekutuma kuwa imani ndio inajenga kila kitu. Hiyo imani mliojiwekea nyie haitofua dafu. Ndio, nipo karibu na ile familia na nitaisaidia.
Jasho, jasho, oh.
Inakuwaje Bigi?
Fresh vipi?
Hivi Ngonga kafika hapa kwako?
Yaani huyo Ngongo namzungumzia wewe kitambo sana sijamuona.
Maana na wiki ya pili haonekani nyumbani kwao. Na kama unavyojua wadogo zake wanamtegemea yeye. Na haonekani kabisa.
Da. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Kwa sababu hata maskani yaani sijawahi kumuona. Hata kuja kufunga hapa mtaani kwangu sijawahi kumuona. Sasa sijajua tunafanyaje.
Kwa hiyo tunasaidiaje ndugu zako?
Okay, poa, ngoja niweke mazingira yangu ndani fresh afu tukamtafuta mwanangu.
Basi poa, fanya chapu mwanangu.
Mapenzi yamekuwa shubiri, roho yangu inalia.
Oa vipi mamkali?
Safi, nimekuja kumwangalia Pepe, sijui nimemkuta maana nampigia simu zangu hapatikani.
Hapa Baza Pepe na Zungu ametoka kwenda kwenye msiba wa bibi. Kwa hiyo vipi pale tulipoanzisha? Maki naona sasa na mahusiano na kakaangu, kwa hiyo inakuwaje?
Shida huna hela.
Ah, kumbe shida hela. Wewe ingia ndani mamkali, afu mambo mengine kila kitu atakuwa sawa.
Safari.
Mama, mimi nimekuja hapa nikiwa na shida moja. Kaka yetu ametoweka nyumbani na hatujui hata alipo. Na hatujui uko aliko kama ni mzima au amekufa. Maana ni muda kidogo. Na hata nilivyojaribu kuulizia kwa marafiki zake, walisema kuwa hawajamuona. Na nimejaribu pia kupita katika mitaa, hata hajasikia taarifa zake.
Sumi mwanangu, nini chanzo cha kutoroka kaka yenu? Kwa sababu yule ni mtu mzima ujue, na hakuna mtu mzima anaweza kutoka nyumbani kwake bila taarifa. Naomba usinifiche, kama kuna tatizo naomba unielekeze kwanza.
Aligundua kuwa Nurati ana mimba, hivyo alikasirika sana na akaamua kuondoka nyumbani kwa hasira. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui hata alipo na sijui hata tunaanzia wapi.
Sumi mwanangu, huyo kaka yenu sijui ana hali gani huko aliko, lakini mimi najua yuko salama. Yule ni mtu mzima, hawezi kufanya kitu chochote kibaya, na wala halijamkuta lolote baya. Ameondoka tu ili kupunguza hasira, ameenda kujiliwaza, lakini tusichoke kumtafuta. Tumtafute, na mimi nitaungana pamoja na nyinyi kuhakikisha kaka yenu anarudi nyumbani. Hawezi kuwaacha katika hali hiyo.
Asante mama, maneno yako yamenipika ujasiri na sitachoka kupambana kumtafuta kaka. Asante sana.
Sawa mwanangu, twendeni tupambane.
Asante, kwa heri.
Mapenzi yamekuwa shubiri, siku za furaha zimefichika gizani. Niliahidiwa mwezi na nyota, nikapewa mawingu ya machozi. Sauti za moyo zinanililia, lakini sina hamu ya kupenda tena. Jasho, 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 nimepoteza kila ndoto. Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana,
Baisa, hapa nimekuja kufanya nini?
siamini kama imeishia njiani.
Wote mmeita wewe Baisa. Ndio sijui nikwambia. Naomba tu ufanye uende nyumbani.
Ah, mpenzi, mbona unafanya maamuzi ya ovyo? Tungekaa chini tungeongea, ili swala sio la kukurupuka kurupuka tu. Alafu unajua kabisa kwamba mimi mwenyewe hiyo nilikuwa nategemea hapo. Yaani hiyo ndio mimi kila kitu. Na nataka unifanye mimi nife tena bila kuitwa baba tena. Usifanye maamuzi kama hayo. Imekuwaje tena mpaka umefanya maamuzi magumu kama hayo? Napita pita zangu mtaani huko nasikia taarifa hizo. Nimekutana na dogo nani kanipanga hivyo hivyo. Dada yako kanikata kisa wewe. Mbona unafanya maamuzi ya ovyo? Mimi sijapenda bwana ulichokifanya hicho.
Chozi chumbani, pazia likifungwa, maneno yako yananifuata kama sala
Nurati, naomba uingie ndani. Baisa, nadhani nilikuonya swala la kuja nyumbani kwetu. Naomba uondoke tena, kama nilivyokuonya mara ya kwanza, ukae mbali na familia yangu. Baisa, naomba uende.
maumivu ya mapenzi yanauma.
Naona tushatembea sana. Afu hakuna mafanikio yoyote tuliyopata.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Hapa hakuna cha kufanya chochote, ni kurudi nyumbani. Kwa sababu mimi kwa muda huu nasikia njaa sana. Maana nimepika nyumbani afu hata sijakula.
Basi poa, utapokuwa sawa utanicheki. Ngoja niende kwa kina Sumi nikawajulishe kama tumemtafuta tumemkosa.
Okay basi. Acha mimi niende nyumbani. Maana naona kiuno changu chote kinatafuta kusikiliza.
Mdogo wangu, sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu kwa sababu hatujui kaka alipo wala kwa aliko ni mzima au amekufa. Yaani cha msingi ambacho tutakiwa tukifanya kwa sasa hivi ni sisi kutafuta kazi sasa, ili mradi tuweze kujilisha sisi wenyewe na kufanya maendeleo yetu mengine.
Aya sawa dada, nimekuelewa. Kwa kipengele cha kazi utafuta kazi, utajua cha kufanya.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Na vipi kuhusu Baisa? Bado una mpango naye au?
Dada, kwa hilo siwezi nikakujibu. Maana za mimba ikawa kubwa, nikatafuta pa kwenda. Atanihudumia nani mimi nikimkataa?
Sawa, inabidi uwe makini sana kwa sababu sitaki mtu mwingine aje akuumize moyo wako.
Aya sawa dada, nimekuelewa.
Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana. Siamini kama imeishia njiani, nikibeba ndoto zako kwenye